Binti, unataka mume wa aina gani? Nataka mume wangu kwanza awe na hela. Cha kwanza awe na hela, alafu cha pili awe handsome, mrefu kiaina hivi, hafu mweusi, atakayenipenda, atakayenijali na kunihudumia. Yaani kiumbe anachokieleza hata duniani hakipo. Mwanaume mwenye hela, mwenye magari, mrefu, mfupi, handsome, mwenye nguvu za kiume. Yaani wewe unataka mwanaume mwenye gari wakati kwenu hata fence hakuna kwenye nyumba yenu. Kwa hiyo mama yako mwenyewe mjinga, mpumbavu, aliolewa na baba maskini. Mama yako hana akili, ndio maana aliolewa na baba yako, si ndio? Wewe ndio una akili. Nataka mwanaume ambaye atanipa muda wake awe na mimi. Sitaki mwanaume ambaye anajifanya yuko busy busy sana. Nataka mwanaume ambaye atanipa muda wake awe na mimi. Yaani unaongea ufala. Mwanaume awe na hela, halafu akupe muda wake. Hizo hela atazitafutaje sasa? Yaani wewe ukitaka mwanaume mwenye hela, kaa ukijua hatakuwa serious na wewe. Atakuwa yuko busy. Yaani kiumbe ambacho unakieleza hata duniani hakipo. Yaani mwanamke anayeongea hivi anataka mwanaume wa aina hii, tayari washamfumua, hata bikra hana. Ameshapita kwa wanaume 10, 10 na ngapi, 100. Wameshamweka kila staili. Sijui popo kanyambingu, kifo cha mende, sijui nyani anasuka nywele, kila staili wamemweka. Yaani kiufupi kwake hakuna jipya. Chochote utakachokifanya kwake anakijua, hakuna jipya kwake. Hata ufanyaje, hata sijui mlambe, sijui ufanye nini. Hakuna chochote, hisia zishakataga kitambo. Kasuguliwa na kila mwanaume, kila geto la mwanaume analijua. Na ndio maana sasa hivi malaya wanatumia mbinu nyingi sana za kutuaminisha sisi wanaume ya kwamba sisi ni wabovu, wao ni wazima, ili tunywe madawa tuwalizishe wao, wakati wao ni wabovu ndo wanahitaji tiba, watibiwe ili waje sisi ndo kwetu sisi tuwahudumie wao, lakini wanajifanya wao ndo wazima, wakati wenyewe washasuguliwa huko. Hata ulale naye masaa mangapi huwezi kumfanya chochote. Alafu linaongea eti nataka mwanaume mwenye gari, na sisi tunataka mwanamke mwenye bikra ambaye ataniheshimu, atanijali, atanisikiliza, piskali, mzuri, mwenye heshima, mwenye shepu, anayejielewa, anayepambana, anayefanya kazi. Binti ambaye nitamkuta kwa wazazi wake, nitamkuta hajazalishwa. Hapo vipi? Kwenye hilo grupu na wewe upo? Sasa ndo mjue huaga mnaongea vitu ambavyo havieleweki. Lijitu lenyewe ambalo linasema nataka mwanaume ambaye ana hela, lenyewe halina hata kazi. Linajiuza tu, kila mwanaume linaanguka naye. Nafikiri lina ugonjwa wa kifafa. Halina hata kazi wala kitu cha akiba ambacho utasema hiki kinamuonyesha kwamba ana thamani fulani. Ukitaka wewe mwanaume ambaye atakupa muda wake awe na wewe muda wote, pendana na maskini. Pendana na mwanaume ambaye hana kazi, anajiangalia kwa kioo. Pendana naye huyo. Atakupenda mpaka useme why me? Nimempa limbwata, nimemfanyaje? Huyo muwe mnashinda wote ndani mnafanya mapenzi. Kwa sababu masikini ndo wanaongoza kufanya mapenzi kwa muda mrefu, masaa 2 utafikiri wapo kazini. Kwa sababu mawazo yao wenyewe wana focus na ngono tu, hawana cha kufocus kwenye maisha. Lakini sisi wapambanaji wenye tunajitafuta, hatuwazi hayo mashimo, hatuna muda nayo kabisa. Tunatafuta, tuko busy na hela. Ukitaka mwanaume ambaye atakupa muda wako, pendana na maskini, muwe mnashinda ndani huko. Lakini sisi wapambanaji hatuna muda huo wa kukaa na kuangalia eti maumbo ya mwanamke, hatuna. Kama mwanaume mwenye hela, baba yako anazo. Namuombea Mungu akupe mume mwema kama baba yako. Ili uishi kwa starehe kama mama yako.